Naam, e bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo bwana ni kuhusiana na mambo mazito ambayo yamekuwa yakiendelea huko mtandaoni, ambapo pia yanamuhusu P Diddy kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba unafahamu kabisa kwamba BEYONCE ni moja kati ya malkia wa mziki wa R&B huko Marekani, au unaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kama ni duniani kote. Unajua bwana, katika kila genre ya mziki huwaga kuna mbabe wa genre hiyo. Kwa mfano ukizungumzia upande wa hip hop, basi kwa sasa hivi hapa bwana tunaweza tukasema kwamba Kendrick Lamar ndo anaongoza, anafanya vizuri zaidi, amekuwa ndo kama vile bingwa kwenye upande huo kutokana na ameshinda juzi bifu yake ya lyrics kati yake yeye na Drake. Lakini ukija kwenye upande wa pop music ni Michael Jackson. Kwenye upande wa R&B kwa wanaume alikuwa ni R. Kelly, lazima tumpe maua yake kwamba ni mmoja kati ya wasanii bora kabisa wa R&B. Lakini kwa upande wa wanawake basi hiyo nafasi lazima umpatie BEYONCE. Umeona? Lakini sasa kwenye upande wa miziki mingine kila mtu ana sehemu yake ambayo anaongoza. Sasa tukimzungumzia BEYONCE bwana, BEYONCE ni power couple kule Marekani kutokana na kwamba yeye na Jay-Z bwana wapo katika mahusiano kwa muda mrefu tokea miaka ya 2000 kama sikosei, au miaka ya 90 huko way back. Umeona bwana, wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini pia vile vile wamefanikiwa kupata watoto na ni moja kati ya couple tajiri zaidi duniani kwenye upande wa wasanii wenye asili ya Afrika, wasanii weusi yani. Umeona bwana, kwa hiyo Jay-Z na BEYONCE ni couple ambayo imekuwa admired kwa muda mrefu, wamekuwa na fan base kubwa. Yeah, BEYONCE bwana ana mashabiki wale ambao wamededicate kwake kupitiliza, na pia vile vile wamewa-inspire vijana wengi sana. Huwezi amini Adele yule bidada Adele yule anasema kwamba yeye role model wake ni BEYONCE, na amekuwa akimtazama BEYONCE kwa muda mrefu na anamkubali, anamuadmire kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba wana impact kubwa sana katika industry ya mziki. So BEYONCE kutokana na kwamba ni mtu ambaye ni maarufu, tunajua kabisa kwamba watu maarufu bwana wamekuaga wanauaga wanaonyeshwaga upendo mkubwa sana kutoka kwa mashabiki zao kupitia mitandao ya kijamii hususan social media hizi social networks kama vile Instagram. Ukipita basi utakuta kabisa kwamba BEYONCE ni miongoni mwa wadada ambao wana followers wengi zaidi, japokuwa followers wake sio kama wadada wengine ambao kuna wadada wengi sana wamemzidi, lakini tofauti inakuja kwamba BEYONCE yeye sio mtu wa kuposti mara kwa mara kama hao wadada wengine. Yaani BEYONCE anaposti kwa nadra sana, lakini still bado watu waliomfollow ni wengi mno. Umeona bwana, BEYONCE alikuwa na followers takriban milioni 320. Hebu imagine milioni 320 na yeye amemfollow mtu mmoja tu. Before alikuwa hajamfollow mtu yoyote, lakini hivi karibuni amemfollow mtu mmoja. Lakini kitu ambacho cha kusikitisha bwana ni kwamba BEYONCE ameanza, watu followers walianza kupungua. Sio walianza, wanaendelea kupungua mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza. Umeona? Ni kitu ambacho kimewasikitisha watu wengi sana kuona kwamba okay, hii issue imekuwa serious hivi. Ili swala la P Diddy limekuwa serious sana Marekani, linaanza kumgharimu BEYONCE kwa sababu tunafahamu kwamba huko Marekani bwana, vitu kama hivi bwana hawana masiara navyo, vitu kama hivi vinawachefua, na wakishajua kwamba mtu ana mambo meusi hawakawii kumbadilika, yani kumgeuka hapo hapo, wanaacha kumsupport immediately, na hicho ndo kitu ambacho kimemkuta BEYONCE. Unaweza kujiuliza kwani BEYONCE imekuwaje sasa, mbona wanamunfollow BEYONCE wakati mtuhumiwa ni Diddy? Kutokana na kwamba hawa wote bwana ni matajiri, na kutokana na utajiri wao wamekuwa na ukaribu, yani kuna ukaribu mkubwa sana kati ya BEYONCE na P Diddy kutokana na kwamba P Diddy na Jay-Z ni marafiki na Jay-Z ni mume wa BEYONCE. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo imepelekea kwamba BEYONCE na Jay-Z wamekuwa karibu kama familia, imekuwa karibu sana na P Diddy. Kwa hiyo sasa watu wamemunfollow BEYONCE kupitiliza sasa hivi baada ya kusikia kwamba kuna tepu ambazo zimevuja zikiwa zinaonyesha maovu ya P Diddy, lakini katika hizo tepu hawa familia nyingine hizi za kitajiri za watu weusi huko Marekani zimeonekana, na hapo moja kwa moja watu wakawa wameshajua kwamba okay, hii ni familia ya Jay-Z na BEYONCE kwa sababu tulishawahi kuwaona wakiwa karibu sana, na hata katika hizi party uwaga ni wao ni hawakosi, yani lazima wahudhurie. Umeona bwana? Kwa hiyo watu wamemunfollow sana BEYONCE, alikuwa na follow milioni 320 wakapungua mpaka milioni 316. It means kwamba milioni 4 wamepungua haraka tu chap chap. Lakini pia page ya Jay-Z ilikuwa ina follow milioni 4.4 ikapungua chapu mpaka 894,000. Ina maana kwamba watu kama vile milioni 3 hivi wamemtoka pia Jay-Z. Hii inaashiria kwamba watu hawataki tena, hawawakubali kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanawaadmire, lakini kutokana na hivi vitu ambavyo vimejitokeza bwana, watu wamewakataa.
Tunaweza kusema hivyo, au kwa lugha nyingine unasema kwamba wadau wameamua kuwagwaya kutokana na kwamba wamekuwa associated na P Diddy na P Diddy anafanya mambo meusi. Hawa ni matajiri walikuwa wana ukaribu nao, kwa hiyo kutokana na hiyo ukaribu umewagharimu watu wameanza kuwakataa. So hicho ndo kitu ambacho sasa hivi kinawahusu BEYONCE na Jay-Z. Lakini pia ni kwamba BEYONCE bwana ameamua azungumze kuhusiana na hii issue. Na sasa hivi wamepungua tena milioni 1. Nimerefresh hapa wako milioni 315. Kwa hiyo it means kwamba watu kama vile milioni 5 hivi wamewatoka. Wamemtoka BEYONCE. BEYONCE alikuwa na follow milioni 320 wakapungua mpaka milioni 316, na sasa hivi hapa wamepungua tena milioni, wamebakia milioni 315. So you never know, kadri ya muda unavyozidi kwenda watu watazidi kupungua. Sasa kutokana na hili kumekuwepo mpaka kuna voice ambazo zina BEYONCE imebidi alizungumzie hili swala na amesikitika sana kwa hiki kitu ambacho kimetokea. Image yake imeanza kuchafuka, kwa hiyo ameamua kuweka vitu clear kwamba bwana yeye hahusiki na hizi party. Yeye alikuwa anahudhuria tu na kinachoendelea behind the scene, kwa sababu akihudhuria sio kwamba anakaa hapo mpaka party inapoisha, huaga anawahi kusepa na mumewe. Kwa vitu ambavyo vinaendelea behind the scene huko, yeye huaga hajui nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo maovu ambayo alikuwa anayafanya Jay-Z, ambayo alikuwa anayafanya P Diddy, BEYONCE alikuwa hajui kama kuna maovu yoyote. Umeona eh? Kwa hiyo BEYONCE ameamua kujitetea hivyo. Kwa hiyo amefumua hiyo siri nzito, na hapa kuna page imekuja imeandika kwamba bwana, hatimaye mrembo BEYONCE ameamua kuzungumza juu ya mahudhurio ya kwake yeye kwenye sherehe za P Diddy. Anadai kwamba yote yaliyokuwa yanatokea yeye alikuwa hajihusishi nayo wala hajui, na yeye sababu ya kuhudhuria pati hizo za P Diddy ni kwa ajili tu ya mahudhurio yake ni kwa ajili tu ya madhumuni ya burudani pekee, na kwamba anasimama dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, vurugu na msanii huyo na sio vingine. Yamesikika hayo kwa njia ya sauti ambazo zimesambaa huko mitandaoni kumuhusu P Diddy. BEYONCE ameamua aweke wazi kwamba yeye alikuwa anaenda tu kwa ajili ya burudani na vitu vingine vinavyoendelea alikuwa support na wala alikuwa hajui kama kuna vitu vyeusi vinaendelea katika pati hizo. Msikilize hapa kidogo BEYONCE anaongea Kiingereza by the way.
My involvement in those parties was primarily for entertainment purposes. I had no idea about any of that terrible stuff going
Unaona, amesema kwamba yeye priority yake kuhudhuria hizo party ilikuwa ni kwa ajili ya entertainment purposes na alikuwa hana idea yoyote kwa hivyo vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea vya vitu vingine vibaya vilivyokuwa vinaendelea katika party hizo. Kwa hiyo hayo ndo maneno ya BEYONCE na hiyo voice imevuja, imesambaa mitandaoni kuhusiana na kitu ambacho amekisema BEYONCE. Kwa hiyo BEYONCE ameamua kujitenga kabisa na maovu yote ya P Diddy, japokuwa watu wameamua kumjumuisha na kuanza kumkataa huko mitandaoni. So ukiwa kama mdau bwana, nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Unaamini kipi? Unahisi kwamba alichokisema BEYONCE ni kweli kwamba alikuwa hajui kwamba P Diddy anawafanyia watu mambo meusi na yeye alikuwa anaenda tu kwa ajili ya entertainment tu na alikuwa hana habari kwamba Diddy anafanya mambo ya kuwapaka watu mafuta na nini? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update.